Bwana, hili ni moja kati ya tukio ambalo limetokea huko nchini Brazil kwa aliyekuwa beki kisiki, aliyekuwa beki wa pembeni Marcelo wa klabu ya Real Madrid baada ya kupishana na kocha wake, na tayari timu ya Fluminense imetangaza kuachana na Marcelo kutokana na kuwa na vitendo ambavyo kama uongozi na benchi la ufundi la timu halipendezwi, na tayari sasa Marcelo ameshakwisha kuachana na timu yake kama unavyoweza kuona hicho ambacho kilitokea hapo. Bwana, taarifa inasema Fluminense imetangaza rasmi kusitisha mkataba wa Marcelo kufuatia mzozo wa kando kati ya mchezaji huyo na kocha mkuu Mano Menezes wakati wa mechi ya hivi majuzi dhidi ya Grêmio. Katika taarifa rasmi, klabu ilisema Fluminense FC na Marcelo wanatangaza mwisho wa mkataba kwa makubaliano ya pande zote. Bwana Marcelo ambaye alianza maisha yake ya soka katika mfumo wa vijana wa Fluminense arejea katika klabu hiyo mwaka 2023 baada ya kukimbia kwa miaka 15 kwa mafanikio makubwa akiwa na Real Madrid. Katika awamu yake ya pili na timu yenye maskani yake Rio de Janeiro, Marcelo alisaidia kupata mataji ya Campeonato Carioca na Copa Libertadores mnamo 2023 na vile vile Recopa Sudamericana mnamo mwaka 2024. Bwana, tukio lenyewe lilisababisha kusitishwa kwa mkataba huo, lilitokea katika dakika za mwisho za mechi dhidi ya Grêmio wakati Marcelo na Menezes walipogombana pembeni. Kama ambavyo unaona hapo ni kama Marcelo alikuwa anaingia kuchukua nafasi ya mtu, lakini baadaye ni kama kuna majibizano fulani ambayo yalitokea kati yake na kocha wake, na uliona hapo kocha akaamua kumsukuma kidogo, akamwambia yani kuna maneno fulani kama vile anamwambia yani wewe ndo unanijibu mimi, yani unanijibu hivyo unajua mimi ni nani? Alafu Marcelo hakujali kabisa. Baadaye Marcelo akarejea zake kwenye benchi, akakaa akachukua kile kinani chake kile cha bench kile akakivaa, afu mwisho wa siku maisha ya akaendelea. Sasa iko hivyo kwamba Fluminense ya Brazil imevunja mkataba wa mchezaji wa zamani wa Real Madrid fullback wa mpira Marcelo baada ya kumvunjia heshima meneja wake na wafanyakazi wenzake, na ripoti zinaonyesha kuwa yeye ndiye mchezaji asiyependwa zaidi kikosini kwa ubinafsi wake na tabia yake ya ujuaji. Sasa unaweza kuona taarifa hii ni kama taarifa ngeni sana kwa mashabiki ambao walikuwa wanamfuatilia sana Marcelo tangu alipokuwa ndani ya klabu ya Real Madrid. Ni moja kati ya wachezaji ambao unaweza kusema walikuwa ni mfano wa kuigwa ndani ya klabu ya Real Madrid. Achana tu na ndani ya klabu ya Real Madrid, hata nje ya wachezaji wa Real Madrid, kwa sababu tumeona kuna baadhi ya wachezaji wengi wengine walikuwa wakijiita Marcelo kutokana na ule uwezo wake, pengine kutokana na kile ambacho alikuwa anakifanya ndani ya klabu ya Real Madrid. Sasa hiki ambacho kinatokea, unaweza kuona kwamba kumbe tabia bwana huwa inajificha, tabia ni ya ndani sana. Kumbe jamaa anakwambia ni mjuaji, ni mbinafsi, lakini ana tabia zake kama hivyo ambavyo amekosana na kocha wake. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo limezungumzwa sana mitandaoni baada ya timu ya Fluminense kuvunja mkataba na beki huyo beki wa pembeni Marcelo baada ya kufanya tukio lile. Na unaweza kuona nilitamani sana kujua maongezi ambayo yalikuwa yakiendelea pale kati ya Marcelo na kocha wake, kwa sababu unaona kabisa Marcelo baada ya kusukumwa na kocha wake na kuambiwa arejee, hataki kabisa tena yeye kuingia. Jamaa aliingia akatulia kabisa, yani akatulia kabisa akaenda akavaa kile kikao chake kile cha bench akatulia, lakini unaona kabisa kwamba kuna vitu ambavyo vilikuwa vina zungumzwa, yani kuna maneno fulani ambayo Marcelo alimjibu kocha wake, alafu kocha hakupendezwa kabisa, na inaonekana ni maneno ambayo ni makali sana na ni mabovu sana, kwa sababu mpaka inafikia hatua timu yake ya Fluminense inavunja mkataba bwana, unaona kabisa kwamba si jambo la kitoto, si jambo ambalo ni dogo ambalo Marcelo aliweza kulifanya. Kwa hiyo iko hivyo kama ambavyo tuliona kwa wachezaji wengine kina Balotelli lakini na wachezaji wengine ambao walikuwa wakizungumzwa kwamba ni watovu wa nidhamu, lakini kwa Marcelo ni kama tukio ambalo limeshangaza watu kwamba kumbe Marcelo mwenyewe ni watu wa namna ile, ni watu ambao pengine mambo yao Sio mazuri sana. Kwa hiyo iko hivyo, mimi nikaona nikusogezee taarifa hii kuhusiana na klabu hiyo ya Fluminense kuvunja mkataba na Marcelo ambaye kiukweli unaweza ukasema moja kati ya wachezaji ambao waliacha alama ndani ya klabu ya Real Madrid ni Marcelo. Ni moja kati ya mafulbaki wa pembeni ambao tumeona vijana wengi wa hivi karibuni, unaweza kusema vijana 2000 wameendelea kuiga kile ambacho alikuwa anakifanya Marcelo. Na nikukumbushe tu kama unafahamu, kuna mchezaji mmoja kutoka Zanzibar, alishawahi kupita Yanga, alikuwa akijiita Marcelo, moja kati ya kijana fulani mfupi mfupi kama Marcelo mwenyewe na nywele ameziachia kama Marcelo, lakini pia alishawahi kupita Pamba Jiji. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni miongoni mwa wachezaji pia ambao walikuwa wanamkubali sana Marcelo na akaamua kujiita mwenyewe Marcelo. Kwa hiyo Marcelo ni moja kati ya wachezaji ambao wameacha vizazi vingi ambao ameacha vizazi ambavyo vinamkubali sana, lakini kwa hiki ambacho amekifanya pengine huenda hata hivyo vizazi ambavyo aliviacha na vimeendelea kuiga mfano wake huenda vikapungua kutokana na hili tukio ambalo amelifanya Marcelo. Unaweza ukatazama hapo, mzozo ulikuwa ni mkali sana. Hata wachezaji wenzake wakaanza kushangaa, inakuwaje Marcelo amezungumza nini na kocha? Mbona kocha kakasirika? Mbona kocha kamrudisha? Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo sio zuri sana. Lakini pia nikukumbusha kuna tukio moja tena Marcelo alifanya. Kama unakumbuka kuna clip moja ilikuwa inatembea ya mchezaji ambaye alivunjwa mguu na Marcelo. Tukaona Marcelo akipatwa red card, lakini ni moja kati ya tukio ambalo huwezi kusema kwamba lizamilia, lakini hayo ni miongoni mwa matukio ambayo toka ametoka Real Madrid amekumbana nayo. Na hili ilikuwa mojawapo ambalo lenyewe limefanya kabisa timu yake ya Fluminense kuweza kuvunja mkataba naye. Hawataki mazoea. Kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, klabu ya hiyo Fluminense imetangaza rasmi kuachana na Marcelo kwa makubaliano ya pande zote mbili, lakini kubwa zaidi ni utovu wa nidhamu. Na tumeona hapo kwamba ripoti zinazungumza mmoja kati ya wachezaji ambao hawapendwi ni mchezaji ambaye hapendwi zaidi kikosini kwa ubinafsi wake na tabia yake ya ujuaji. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba Marcelo toka ametoka Real Madrid mambo yamebadilika kabisa kabisa. Yani amekuwa ni mtu ambaye si muungwana, unaweza ukasema kwa kitendo ambacho amekifanya kwa kocha wake, baada ya timu pia kutangaza kwamba kutokana na utovu wa kinidhamu ndio ambao umemfanya Marcelo aachane na timu yake. Tumeshuhudia ama tumesikia taarifa nyingi hata hapa nchini kwamba mchezaji hawa mechi na kocha wake, hawako vizuri, lakini hatujawahi kuona matukio kama haya kama ile ambayo tumeona kwa Marcelo, yani moja kwa moja majibizano, alafu kocha kakasirika. Hatujawahi kuona vitu kama hivyo uwanjani, lakini tumekuwa tukisikia tu kwamba bana fulani haelewi na haelewani na kocha fulani, bwana ametofautiana na kocha, lakini haya matendo tukwa, lakini hii lenyewe limejitokeza kabisa kwenye mechi, na unaweza ukatazama hapo Marcelo kajibu alichokijibu, kocha kakasirika, akamwambia bana mimi ndo kocha, haya nenda pembeni. Kwa hiyo ni moja kati ya tukio ambalo limeendelea kuzungumzwa.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.